Kando na hayo, ushirikishwaji wa wanawake katika mipango ya kudumisha amani kwenye maeneo ambayo yameathiriwa na migogoro ya kudumu ya kikabila umesifiwa kama ufunguo wa kuishi kwa amani kwa muda mrefu, huku visa vya wizi wa mifugo na migogoro mingine ya kikabila vikipungua maradufu tangu kuundwa kwa Baraza la Amani la Wanawake mwanzoni mwa mwaka huu. Miongoni mwa maamuzi muhimu yaliyofanywa na wanawake wafugaji kupitia Baraza la Amani ni kwamba wanawake hawatokubali tena kuwa kama mifugo walioibwa au kuwahifadhi kwenye makazi yao kama njia ya kukatisha tamaa mila ya zamani ya wizi wa ng'ombe ambayo imechochea chuki ya kikabila.
Tumeweza kufanya Women Council kwa sababu ya mambo ya amani, na tukaweza kukaa chini tukaona tukiweka Peace Council, kila mama ambaye ako kwa kijiji anaweza kupata nafasi ya kujua amani ni nini. Na tuliweza kuangalia kwa undani tukaona wakati mwingi mkutano ikiitwa wazee ndo wanafika, vijana ndo wanafika, mama hawezi pata nafasi ya kuwa katika mkutano ya amani.
Katika program yetu ya peace tumetrain wamama 40 per county za peace councils ambao wanazunguka kuweza kuelimisha wale wamama wengine na kurecruit wamama wengine katika masuala ya amani. Kwa hivyo siku ya leo tumekuwa na mazungumzo kwa undani tukiwa tunataka kuelewa jinsi wamama wanaweza saidia kuleta amani.
Leo tumekuwa hapa Nanapsho tukiwa na shirika la NRT kuhimiza amani ambao leo tumetilia mkazo akina mama ambao wakati hakuna amani wanakuanga mstari wa mbele kuathirika. So tumeongea na hawa na tumewahimiza.